Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu. Walillahi alhamdu, ameweza kurejesha uhai wetu na kutuwafikisha kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27. Leo hii kama kawaida yetu, baada ya swala ya asubuhi hapa ndani ya msikiti wa Ijtimai, huwa tuna darsa fupi kwa ajili ya kuelekezana maswali mbalimbali yanayohusiana na dini yetu. Na kwa muda mrefu sana tulikuwa tuna mada al-Islamu wal adab, Uislamu na adabu zake. Leo hii tutazungumziana juu ya utaratibu wa kumfuata imamu. Nini tutazungumzia leo? Utaratibu wa kumfuata imamu. Tena tusikilize vizuri, tusije tukaona koseo tena baada ya leo kwamba unakuja msikitini na hujui kumfuata imamu. Na hili ni la watu wengi, tena watu wazima, tukitoa nyinyi wadogo, kwamba watu wanapokuja msikitini hawajui namna ya kumfuata imamu. Sasa utaratibu uko hivi: mnapokuwa ni watu wawili na nyote ni wanaume na mnataka kuswali, kama ilivyo kawaida, mmoja atakuwa ni imamu. Yule imamu atatangulia mbele kidogo, na yule wa pili huitwa maamuma, yeye atarudi nyuma kidogo, lakini atakaa upande wa kuliani kwa imamu. Tumefahamiana hapo? Mnapokuwa mnataka kuswali na muko watu wawili, nyote ni wanaume, utaratibu mmoja atakuwa ni imamu kama kawaida, na yeye atatangulia mbele kidogo, na yule wa pili huitwa maamuma. Yani wa mbele ni imam anaongoza, wa pili anaongozwa, kwa maana wa pili atakuwa anamfuata wa mbele. Kwa hiyo imamu atakuwepo mbele na yule wa pili atakaa nyuma kidogo, lakini upande wa kuliani. Tumefahamiana vizuri hapo? Alafu tutaonyesha mfano. Akija mtu wa tatu naye ni mwanamme, atakaa kushotoni kwa imamu sawasawa na yule wa kuliani kwa imamu. Akija mtu wa pili, kwamba hawa watakuwa ni watatu, huyu wa pili atakaa kushotoni kwa imamu sawasawa na yule wa kwanza aliye kuliani kwa imamu. Baada ya hapo patakuwa pana khiari. Baada ya hapo patakuwa pana khiari. Imamu atasogea mbele, atavuta hatua asogee mbele, na wale wakae sawa, ima wale watarudi nyuma halafu wakae sawa, na hilo ndiyo bora zaidi. Watakapokuja watu wawili kwa wakati mmoja, imamu yupo mbele, wakawepo watu wawili, hawa watapanga swafu nyuma ya imamu.
Iwapo ni wanaume hawa watapanga swafu nyuma ya nani? Ya imamu. Akija wanne atakaa upande utakao, kukaa kuliani ni bora zaidi. Akija mwingine watano, yani maamuma huyo atakaa kushotoni. Baada ya hapo kila atakayekuja ataangalia tena wapi kufupi anakaa, wapi kufupi anakaa. Na haikubaliki kisheria kwamba si vizuri kuanzisha swafu nyingine kabla ya kujaa swafu ya kwanza. Na ikiwa wapo wakubwa na wadogo, swafu ya mbele ishajaa, lakini wapo wakubwa na wadogo, basi wadogo wakae nyuma ya wale wakubwa. Wanaume wadogo wakae nyuma ya nani? Ya wale wakubwa. Lakini ikiwa safu haijajaa na wapo wadogo, basi na wako safi, suruali zao hazina mikojo wala kanzu, basi inaruhusika kupanga swafu na wale wakubwa. Inaruhusika kupanga swafu moja na wale wakubwa, lakini kikawaida wadogo wakae nyuma. Lakini mdogo akikaa mbele, mkubwa akachelewa, hana haki yule mkubwa kuja kumwondosha mdogo. Mdogo kakaa safu ya mbele au hata kati, mkubwa kachelewa. Akija yule mkubwa, ni mtu mzima, hana haki ya kumwondosha huyu mdogo aliyekaa safu ya mbele. Tumefahamiana? Na ubora zaidi ni safu ya mbele. Hizi swafu hizi zinazidiana. Safu bora ni safu ya mbele, kwa sababu malaika huwa wanaitakia rehma. Umekosa angalau hiyo ya mbele, jitahidi upate swafu ya pili, kwa sababu pia na ile ya pili unayo. Baada ya Mtume kukaririwa sana na malaika kuulizwa, akasema na ya pili nayo malaika huwa anaitakia rehma. Kwa hiyo ikiwa utaipata swafu ya mwanzo, ujitahidi uipate swafu ya mwanzo. Tumefahamiana? Tunarejea tena, ikiwa imamu ni mwanamme lakini anemfuata imamu ni mwanamke, yeye moja kwa moja atakaa nyuma ya imamu. Tumefahamiana? Ikiwa imamu ni mwanamme na anemfuata imamu ni mwanamke, basi yule mwanamke atakaa nyuma ya mwanamme, hakai hapa ubavuni kuliani kama yule mwanamme, yeye atakaa nyuma ya imamu. Tendo ambalo hufanywa sana na wanaume hali ya kuwa wao ni wanaume, lakini hufanya tabia za kike ndani ya swala katika kumfuata imamu, jambo ambalo si katika utaratibu. Je, imamu ni mwanamme lakini wapo wanawake wawili au wengi, vile vile watakaa nyuma ya nani? Ya imamu mwanamme. Ama kwa upande wa wanawake, wao imamu wao watakuwa katikati yao. Imamu wa wanawake anakuwa katikati yao, wanaswali wanawake na imamu ni mwanamke, basi imamu anatakikana akae katikati yao. Je, wako watu wawili wale wanawake, basi ni vizuri imamu kuwa yule wa kuliani. Na ikiwa wanawake wanawafuata wanaume, basi kwanza wanatangulia wanaume watu wazima, kama wapo wanaume wadogo, halafu kisha ndo wanaanza wanawake, na vile vile watatangulia wale wakubwa, halafu watatangulia halafu watafuatia wadogo. Lakini wao wanawake ubora wa safu yao ni ile ya nyuma mwisho, kwa sababu iko mbali na wanaume. Kwa wanaume safu bora ni ile ya nani? Ya kwanza, na safu mbaya kwa wanaume ni ile ya mwisho, kwa sababu iko karibu na wanawake, Na wanawake safu bora ni ile ya mwisho, na iliyokuwa haina ubora ni ile ya mwanzo, kwa sababu iko karibu na wanaume. Si vyema, tunamalizia hapo, sio vyema kukaa safu peke yake. Baadhi ya wanazuoni wamesema swala huwa haisihi, swala huwa haisihi unaposwali peke yako, baadhi ya wanazuoni. Wengine wamesema ni karaha. Sasa unapokuja msikitini, swafu imejaa, huna pa kupita, unatakikana uhirimie, uingie kwenye swala, unuilie, useme Allahu akbar, ukisha umvute mmoja ule unahisi anajua, eh? Sije ukamwendea mtu hajui akaja akasema ndani ya swala, mbona unanivuta? Umtafute yule anayejua, unamvuta kidogo, atajua anataka msaada, asikae peke yake, kwa sababu ukikaa safu peke yako unakaa na sheitani na swala yako inakuwa ina mapungufu sana. Unasikia we umekaa safu peke yako, usifanye vile, usifanye huku kuna nafasi, huku kuna nafasi, we umekaa peke yako. Kwa hiyo si vizuri mtu kuswali swala peke yake, na ajitahidi mtu swali swala ya jamaa. Sasa darsa yetu tunaweka hapa, inshallah darsa inayokuja tutaonesha mfano wa kumfuata imamu kivitendo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.